Kiukweli kabisa kibibilia, siku yetu ya ibada ni Jumamosi. Kwa hiyo najisikia niko nyumbani. Najisikia niko nyumbani sana tu. Kanisa letu pale Iringa mjini la Sabato lilikuwa pale Gangilonga. Pale ndio pakawa pana mchungaji wetu miaka 80. Aha. Kwa hiyo niko nyumbani, watu wa Mungu. Maneno ya Mtume Paulo niache kama alama, kitabu cha Matendo ya Mitume 20 na mstari wa 17. Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yalionipata kwa hila za Wayahudi, ya kuwa sikuweza kujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali niliwafundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vinaningoja. Lakini siyahesabu maisha yangu kwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliohubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu yoyote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi wake, mpate kulisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Najua kuwa mimi baada ya kuondoka kwangu, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu wasidhulumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wanene mapotofu, wavute wanafunzi wao wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kuwaonya kila mtu kwa machozi. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno lake la neema ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika na mahitaji yangu na wale walio pamoja na mimi. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hii imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana wetu Yesu aliyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ukifika nyumbani na wachungaji wako hapa na Roho Mtakatifu yuko na wewe, atakusaidia kutafakari maneno haya kwa kina. Jitunze kundi, jitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hata kuja hapa tu kwenye makambi kama hivi, Mungu anahesabu umemtumikia. Umemtumikia. Hata kukaa kusikiliza maneno ya Mungu, umemtumikia. Ifanye kazi hiyo bila kuchoka. Lakini zaidi ya yote tuzidi kuombeana. Na yote tuzidi kuombea nchi yetu endelee kuwa na amani na utulivu. Amen. Amani na utulivu. Lakini pia sasa hivi kuna wimbi la watu wa Mungu kutangatanga. Msitangetange, baki Sabato. Ukisikia sijui injili iko jangwani, msiende. Iko wapi? Msiende. Siku na nabii amezuka na upako wapi? Baki hapa. Upako ni mtazamo wako tu.
Ukimwamini mtumishi wa Mungu Peter hapa, Petro, ukiwa na mtazamo sahihi, Mungu atamtumia kwa ajili ya maisha yako. Mtumishi wa Mungu yoyote ambaye Mungu alimuita ana upako wa Roho Mtakatifu. Ni mtazamo wako tu. Na mimi naamini kwa upako wa Sabato mnaongoza. Kwa hiyo usitange tange. Wewe baki hapa, kama hapa Kibamba, kokote kule baki. Kwangu ukija nitakufukuza. Sasa rudi Kibamba, pumbavu. Mungu awabariki katika jina la Yesu aliye hai.
Jamani, mnasemaje?